بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsiri ya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsiri ya Suuratul Maaidah na tulifikia aya ya 11. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم. جزاكم خير. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha waumini miongoni mwa neema kubwa alizowapa, akasema katika hii aya 11, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, ay dhkuru biqulubikum wa alsinatikum ma an'ama Allahu bihi alaykum min al-amni wa ilqa'i al-khawfi ala qulubi a'daikum. Zikumbukeni neema za Allah na muzitaje kwa nyoyo zenu na ndimi zenu neema Allah aliyowapa ya amani na kuwatia hofu maadui zenu. Hina qasadu an yamuddu aydiyahum ilaykum liyabtishu bikum wayaftiku, pale walipokusudia maadui zenu kunyosha mikono yao juu yenu ili kuwamaliza. Fasarafahum Allahu ankum wa asamakum minhum, Allah subhanahu wa ta'ala akaiondosha mikono hiyo akaielekeza mbali na nyinyi na akawahifadhi kutokamana na adui zenu. Wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake waumini wategemee katika kupata maslaha yao ya kidini na ya kidunia. Hii aya tuliiwacha kusudi katika wiki iliyopita kwa sababu kuna mambo ameyataja Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala hapa, tutazungumza kwa kirefu. قال رحمه الله: روى عبد الرزاق عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نزل منزلا وتفرق الناس في العظاه يستظلون تحتها. Ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika safari zao za jihad fi sabilillah, wakifika sehemu ambayo kuna kuhitajika mapumziko na kuna miti, basi hushukia pale, kisha kila mmoja akaingia chini ya mti wakapumzika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtafutia sehemu iliyo nzuri kabisa ili asisumbuke, kwa mahaba waliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamweka katika sehemu ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia Allah amteremshie wallahu ya'simuka minan nas, alikuwa hana haja ya kuwa na mtu wa kumlinda. Allah subhanahu wa ta'ala shamwahidi kuwa atamlinda na watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia mashukio yake, na masahaba kila mmoja kaenda kutafuta ile miti ya miba miba ile ndio iliyokuwa katika jangwa, Kila mmoja akaingia chini ya mti wake kujipumzisha. Wa'allaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam silahahu bishajaratin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua silaha yake akaitundika katika ule mti ambao amelala chini yake. Fajaa a'rabiyun ila sayfi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa akhadhahu fasallahu. Kaja bwana mmoja bedui kabla ya kuingia katika Uislamu, akauchukua upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amelala, kisha akautoa. Thumma aqbala ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, kisha akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man yamna'uka minni, sasa uko peke yako, nani atakayenizuia mimi kukuua wewe? Qala Allahu azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah azza wa jalla atakuzuia wewe usiweze kuniua. Qala al-a'rabi marratayn aw thalathan man yamna'uka minni, wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah. Yule bwana mara mbili mara tatu arejelea haya maneno, nani atakayekuzuia mimi sikumalize leo? Amwambia Allah. Qala fashama al-a'rabi as-sayfa, yule bedui akaingiwa na hofu. Na kisa kimepokelewa pia katika riwaya nyingine, fartajafa ar-rajul, akatetemeka yule bwana, ule upanga ukamwanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua yeye, kisha akamuuliza man yamna'uka minni, sasa we niambie nani atanizuia mimi kukuua? Qala kun khaira akhidhin, kuwa mbora wa yule aliyeshika upanga, usimalize. Fa'afa anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Sasa hivi alikuwa anataka kumuua, pale pale ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amsamehe. Kisha waita masahaba, fadaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba wake. Fa akhbarahum khabar al-a'rabi, kisha akawaambia mwangalieni huyu bwana, huyu bwana amekuja, kumetokea hapa jambo kadha wa kadha, akawaeleza lile tukio na namna lilivyotokea. Wa huwa jalisun ila jambihi, amegeuka sasa, amekuwa rafiki yake, amekaa ubavuni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema huyu bwana mumeona hapa amekaa, alikuwa anakuja kuniua, lakini sasa amekuwa mwenzetu, yuko hapa. Subhanallah ma arhamahu alayhi salatu wassalam. Yani tasawwar katika hali kama hii, hapa ndiyo kuonyesha ile qimma ya rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qimma yani haiingii katika tasawur ya mtu kuwa mtu sasa hivi adui yako, kisha wewe umepata nafasi sasa ya kummaliza, alikuwa yeye akumalize, kisha umsamehe hapo hapo, ageuke awe katika safu yako, wakati wewe elekea vitani labda kupigana watu ambao ni kama yeye. Qala walam yuaqibhu, wala hakumtia adabu ile bwana, alimsamehe. Waqala Ma'mar kana Qatadatu yadhkuru nahwa hadha ويذكر أن قوما من العرب أرادوا أن يفتكوا برسول الله صلى الله عليه وسلم فأرسلوا هذا الأعرابي. Nasema kuwa ni kabila la Waarabu walikuwa wataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtuma huyu bedui, nenda wewe ukamuue. Bwana akienda amegeuka, hakurudi kama vile alivyoondoka. Qala wata'awwala udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum al-aya. Wa qissatu hadha al-a'rabi wa huwa Ghawrath ibn al-Harith thabitatun fi as-sahih, kisa kimethibiti katika sahih an al-Bukhari. Taib, hiki ni kisa cha tajwa, lakini sio kuwa ndio sababu nuzul ya hii aya, lakini yaonyesha namna gani Allah alivyomuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni kama hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha na wakataja Imam Kathir akataja mfano wa namna gani Allah alivyomuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hii ni katika neema za Allah. Ingawa asema wadhakara Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar wa Mujahid wa Ikrimah wa ghayr wahid annaha nazalat fi sha'ni Bani an-Nadhir hina aradu an yulqu ala ra's Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ar-raha. Banu Nadhir ni Mayahudi, kabila katika kabila la Mayahudi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi pale, Bani Nadhir walikuwepo, Banu Qainuqa, Banu Quraidha, hao walikuwepo na wengineo katika makabila ya Mayahudi. Lakini mashuhuri sana ambao kumetokea matukio makubwa baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Bani Quraidha na Bani Nadhir. Tayib, hao Mayahudi, na mimi nimekusudia hapa kueleza kwa kirefu hili jambo kwa sababu tuishi katika asri ambayo tunahitaji kufahamu mambo mengi yanayofungamana hawa watu ili Muislamu awaelewe hawa ni watu wa aina gani. Na usifikirie wale waliokuwa zamani walikuwa hivi basi wa sasa wamebadilika. Tuweza kusema bali wa sasa waweza kuwa waovu zaidi kushinda wale wa mwanzo, lakini tabia zao zimefanana, tashabahat qulubuhum, sababu ndiyo kazi yao, wako hivyo. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aya kwa kuwazungumzia Mayahudi wanaoishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kuua mitume awazungumzia wao moja kwa moja, wataktuluna al-anbiyaa bighairi haq, awazungumzia wao, nyinyi mwaua. Inawezekana mtu akasoma akasema, lakini kwani wao ndio walioua wale mitume, si mbabu zao huko nyuma? Hujajiuliza hilo swali, kwa nini wazungumzwa wao wale wa asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aya za wazungumzia wao directly, kuwa nyinyi kazi yenu kuua mitume, nyinyi si wale wa nyuma, kwa sababu wao walikuwa hilo jambo hawalipingi, bali waliridhia, wakawa ni kama walilofanya, wakawa wazungumziwa wao. Kwa hivyo, na pia kuonyesha kuwa hawa walioko sasa hawana tofauti na wale waliokuwa huko nyuma, ni wale wale tu, tabia zao mmoja. Na leo nitawaeleza hapa hiki kisa cha hawa Banu Nadhir, kisha uangalie hii hali ya leo, kuna tofauti gani hapa, tabia za wale na tabia zao, na wote Mayahudi. Hawa Mayahudi wa Banu Nadhir walitaka kumtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwani jiwe, jiwe la kusaga lile. Unajua jiwe la kusaga vile zito, ule kwa jiwe juu jiwe chini, kwa zikitiwa ngano pale likizungushwa lile jiwe la saga, ili sage lazima lile jiwe liwe na uzito. Kwa hiyo walitaka kumwangushia Mtume sallallahu alaihi wasallam jiwe. Lamma jaahum yasta'inuhum fi diyati al-amiriyaini. Kulikuwa na sahaba aliua kwa bahati mbaya akidhania ni maadui, aliua watu wawili, ikawa wafaa walipiwa nini? Dia, pesa za wale waliouawa, blood money waita, sio? Walipiwa wale. Kwa hivyo ilikuwa katika mkataba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi alipoingia Madina, kuwa kukitokea adui yoyote Mtume sallallahu alaihi wasallam atasimama na wao kuwahami na kuwanusuru, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakivamiwa na adui, na wao pia wataungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamnusuru dhidi ya maadui zake. Na ikitokea kuwa kuhitajika kulipwa dia, yani zile pesa za ile damu iliyomwagwa, na wao pia watafanya nini? Watasaidia katika hilo. Wakakubali, mkataba ukaandikwa, wakakubaliana kila mmoja kati ya sahihi kuwa huu ndio mkataba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi hawa Bani Nadhir. Basi ikatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ahitajia kulipa dia, kwa hivyo akaenda kwao kule kuwaambia, na walikuwa pande za Quba, kuwaambia kuwa tayari ishafikia wakati twahitaji kusaidiana katika hili jambo. Akamwambia khairi, subiri tukuletea, subiri tukuletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika mojawapo wa zile nyumba kwenye kivuli, akategemea ukuta, Akiwa yeye na Abu Bakar akina Umar na wengineo katika masahaba, Ali ibn Abi Talib. Wale mabwana walivyokwenda huko, wawakkalu Amr ibn Jihash ibn Ka'b bidhalika, wakazungumza na huyu bwana, nitaeleza kwa kirefu. Amr ibn Jihash ibn Ka'b, wakamwambia wewe mbwagie jiwe huyu, ndio nafasi hii. Wa amaruhu in jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tahta al-jidari wajtama'u 'indahu an yulqiya tilka ar-raha min fawqihi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akiegemea pale kwenye ukuta, sisi tutakuja kwa kule mbele vitumzunguke, wewe kwa juu utarusha lile jiwe. Fa atla'a Allahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ma tamalau alayhi. Kwa kifupi, Allah akamjuza Mtume sallallahu alayhi wasallam ule mpango na njama waliopanga Mayahudi, kuwa hao mabwana wamekupangia wakuue, ondoka. Faraja ila almadinati watabi'ahu ashabuhu, akarudi zake Madina, masahaba wakamfuata nyuma. Faanzala Allahu fi dhalika hadhihi alaya, Allah akateremsha hii aya. Wacha nimalize kisha nitawaelezea kwa kirefu kisa hicho. Wa qawluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, yani man tawakkala 'ala Allahi kafahu Allahu ma ahammahu, yule anayemtegemea Allah kikweli basi Allah atamtosheleza kila linalomtia dhiki. Wahafidhahu sharri nnasi wa asamahu, na atamuhifadhi kutokana na shari ya watu. Thumma umira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaghduwa ilayhim fahasarahum hatta anzalahum faajlahum, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa aende akawapige vita Banu Nadhir, wakaenda wakawazunguka katika ngome yao mpaka wakakubali kutanazal, wakaondoka Madina, akawafukuza Madina. Ghazwatu Bani Nadhir ni vita vilivyotokea fi sanati rabi'a lilhijra, katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 4 Hijria, na hii ilikuwa ni baada ya vita vya Uhud. Waislamu walikuwa Madina na Mayahudi wa Bani Nadhir. Banu Nadhir walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kitu gani kilichowapelekea kuwa na ujasiri wa namna hii? Baada ya tukio la Uhud, tukio la Badr lilikuwa ni sababu ya Waislamu kupata izza na kuheshimiwa na watu, sababu waliwashinda Makuraish katika vile vita. Ilipofika vita vya Uhud, ukatokea ule mtihani ambao nyote mwafahamu, wakauawa waliouawa katika masahaba, yakatokea yaliyotokea katika vita vya Uhud. Baada ya vita vile, tajarra alyahud ala almuslimin, wale mayahudi wakaona hawa kumbe madhaifu, kwa wakawa na ujasiri dhidi ya Waislamu, wakawa wadhihirisha khiana na uadui, wayatawassaluna bilmushrikina walmunafiqin, na wakawa na mawasiliano na washirikina wa Kiquraish na wanafiq, wayamaluna lisalihim dhidda almuslimin, kisha kuna mambo wayafanya kwa maslahi ya washirikina dhidi ya Waislamu. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam sabirun, Mtume sallallahu alayhi wasallam afanya subra, awasubiria, astahimili ule udhia anaopata kutoka kwao, na ule udhia ukazidi baada ya tukio linalojulikana kama waqa'atu ar-raji' wa ma'satu bi'r Ma'una. Walikuja washirikina wengine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha khairi kama wataka kusilimu, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi hatuna pingamizi na kukubali Uislamu, ikiwa utatutumia walimu tuende nao kule kwetu, kuna watu wengi wahitaji da'wa, waje wafanye da'wa na watasilimu wale watu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bini qurra'u sahaba, Yani hufadhul Quran, ulama. Na ukisikia qurra wakati wa salaf, maanao ni wale wanaoisoma Quran na kuielewa, na ni walimu. Kwa hiyo wakachukuliwa walimu 70. Ya muda gani kulea walimu wa kisawasawa 70 mpaka wao wanaovioni? Yani yataka kiasi gani cha kukaa kusomea na tarbia mpaka uwalee walimu 70 qurra ambao ni hafadha katika masahaba? Ni muda mrefu, ni kazi kubwa. Wakachukuliwa waende kule kufanya dawa. Kumbe wale watu walikuwa ni waongo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib, kinyume na wanaosema khurafi. Kama ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajua ghaib, bimaana hapa watakuwa msingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wafanyia nini wale masahaba, atakuwa amewafanyia khiana, wal iyadhu billah. Si kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Hawa mabwana wamedhihirisha khairi, akawaamini akawapa. Njiani kule wakawakamata, wakaanza kuwaua mmoja mmoja, 70 katika masahaba, akiwemo Khubayb. Kisa chake mwajua, walikwenda kumuuza kwa nani? Kwa Makuraish, wakamsulubu Makuraish kule. Kwa hivyo hili tukio hili lilivyotokea lilimuumiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taallama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lihadhihi al-ma'sa allati qutila fiha 70 min ashabihi taalluman shadidan, mpaka Mtume sallam akawa aleta qunut kuwaapiza wale waliofanya hili jambo mwezi mzima. Kila siku aleta qunut mwezi mzima kwa hili tukio lililotokea. Siku moja Mayahudi wakiwa wamekaa pamoja, wakaanza kuzungumza baina yao, na shetani awapambia jambo lao katika hili tukio ambalo tumelitaja kwa kifupi yani. Fataamaru ala qatli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wakapanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna makosa gani katika Qur'ani kuambiwa wataktuluna al-anbiya bighairi haqq? Wakati wao, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa watakaomuua nani? Wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Allah, kama vile babu zao walivyowaua mitume kule nyuma, na wao wamepanga kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamuue wammalize. Kisha wakaambizana, hayatu hapa, ayyukum ya'khudhu hadhihi ar-raha fayas'adu biha fayulqiha ala ra'si Muhammadin fayashdakh biha ra'suhu. Sema fayashdakh biha ra'sahu, nani atachukua hili jiwe apande juu amponde nalo Muhammad akija hapa chini kichwa chake kipasue kabisa, tummalize kabisa. Nani atafanya hivyo? Faqala ashqahum Amr ibn Jihash, huyu nilimtaja hapa, muovu wao huyu bwana akasema, ana hiyo kazi rahisi mimi nitaifanya. Faqala lahum Salam ibn Mishkam, kulikuwa na bwana mmoja Myahudi pia, lakini alikuwa na akili kidogo, akawaambia la taf'alu, msifanye hivyo, fa wallahi la yukhbaranna bima hamamtum bihi, nyinyi mwajua ni mtume, wallahi atapewa habari na Allah yale mnaotaka kuyafanya, atajuzwa. Wa innahu lanaqdhu al'ahdi alladhi bainana wa bainahu, nakumbukeni ndio tovunja ahadi leo baina yetu na yeye, mkifanya hivyo ule mkataba wote ndio tushauharibu. Kwa hivyo itakuwa vita hapa, mtaweza nyinyi vita hivyo? Walakinnahum asarru wa azamu, jamaa wakakakamaa pale pale wakaazimia kufanya, waazamu ala tanfidhi hadhihi alkhittati alkhabitha, kawa ile plani walioipanga wataifanya. Falamma jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila jambi jidari baitin min buyutihim, katika kile kisa aliyoeleza amekuja kuchukua dia, akakaa katika ukuta wa nyumba katika nyumba zao.
Maahu Abu Bakr wa Umar wa Ali wa ta'ifatun min ashabi, walikuwepo Abu Bakar, Umar, Ali na wengineo, kikundi katika masahaba. Sa'ada al-mujrimu ala sath al-manzili liyunafidha fi'latahu al-mash'uma, jamaa akapanda juu ya nyumba ili atekeleze lile jukumu alilolitweka kwenye kichwa chake. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala arsala Jibril ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liyu'limahu bima hammu bihi, kama vile yule mwenzao alivyowaambia. Allah akamtumiliza Jibril, nenda kamuondoe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa washapanga watamua. Fa akhbarahu Jibril, Jibril akampa habari, jamaa washapanda huko watakumaliza hawa, ondoka hapa. Fanahadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam musri'an wa tawajjaha ila al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kitu, akanyanyuka akaondoka, wala hakuzungumza na masahaba wake. Hapo hapo akaondoka kaelekea zake wapi? Madina. Falahiqahu ashabuhu, masahaba wakamfuata mbio Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma. Mbona umeondoka hujatujulisha, kuna nini? Fa akhbarahum bima hamma bihi alyahud, akamwambia wale mayahudi pale walikuwa wamepanga kunimaliza mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kidogo, kisha akamtuma Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu ila Yahud bani Nadhir yaqulu lahum, akamwambia nenda kawape hizi salamu Mayahudi wa Bani Nadhir, waambie ukhruju min almadinati, ondokeni mji wa Madina leo leo, anzeni kuondoka. Wala tusakinuni biha, wala msikae na mimi katika mji wa Madina. Maana yake ule mkataba kwisha baina yangu mimi na nyinyi. Waqad ajjaltukum 10, nawapa siku 10, anzeni kuanzia sasa kuondoka, siku 10 nawapa. Faman wajadtuhu ba'da dhalika minkum, baada ya siku 10 nikimpata yoyote katika Banu Nadhir amebakia ndani ya Madina, dharabtu unuqahu, nitamkata kichwa. Sababu nyinyi hamna dawa isipokuwa hiyo. Nyoka dini alikuwa rafiki ya mtu, wewe mfuge tu kila siku, siku moja umelala hujaikuta kiuno kiko ndani. Wewe uliona wapi nyoka afugwa? Sasa hakuna tofauti baina ya nyoka na hawa. So, wapo wengine utaona katika si Waislamu, kwa sababu tu wawaua Waislamu, utaona hao watakana watiwe wawasapoti, haswa manasara. Lakini we mshike Myahudi muulize wasemaje kuhusu mnasara, usikie yale maneno machafu atakayozungumza dhidi yake. Lakini mijomba hii haielewi chochote, yafuata tu. Wajua Mayahudi wasemaje kuhusu Isa alayhi salam? Kama vile manasara wanaofanya ghulu mpaka wakamuita ni mtoto wa Mungu, ni Mungu, fanya ghulu. Hao wana jafaa, wasema Isa ni mtoto wa zina, waliyadhu billah. Wamtukana Isa alayhi salatu wassalam na wamtukana Maryam alayhi salam sana, tena kwa matusi mabaya sana. Na hawawapendi Mayahudi kama vile Mayahudi hawawapendi Manasara, kama vile hawapendi Waislamu, ingawa Waislamu zaidi, sababu wajua haki wao. Almuhim, atakayebaki baada ya siku 10 na mkata kichwa, ondokeni. Kwa hivyo Mayahudi hawakupata njia isipokuwa waondoke tu, wakaanza kujiandaa kubeba beba vitu vyao. Akaja bwana mmoja aitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Hakuna mtu hamjui hapa, akitajwa huyo ajulikana, bin Salul huyo. Mbona bwana mafunganya? Wale wasema bwana, tumeambiwa baada ya siku 10 hapa watu wakatwa vichwa, tuondoke, sababu sisi tumfanya jambo ovu sana, tulikuwa tunataka kumuua yule bwana. Bin Salul aliposikia hivi hizi habari, ba'atha ilayhim anithbutu watamanna'u wala takhruju min diyarikum, mimi nawaambieni bakieni imara hapo hapo, msiondoke. Fa inna ma'i alfay rajul yadkhuluna ma'akum husunakum, mimi nina wapiganaji 2000 ndani ya Madina wako, Wote wako chini yangu na jeshi la watu 2000. Huyu bana akitaka kuwatoa nitawaleta, wataingia ndani ya ngome yenu, wapigane katika safu yenu, wala msiwe na hofu. Nyi bakini hapo hapo, msimsikilize ubana, msiondoke. Wale mabwana waliposikia maneno wakabaki pale. Aadat lilyahud thiqatuhum, ule kule kujiamini kule kukawarejelea tena. Kiongozi wao Huyai ibn Akhtab, subhanallah, ambaye huyu Huyai ndio babake Safiya umm almu'minin radhiyallahu anha. Babake alikuwa ndio mkubwa wa kabila la Bani Nadir, na ni katika kizazi cha Harun alayhi salam, yani Harun mtume wa Allah, Harun alayhi salam. Yale maneno ya yule munafiq yakampa himma sana. Faba'athu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaquluna lahu, wakatuma salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waambia, inna lan nakhruja min diyarina fasna' ma bada lak, sisi hatuachi majumba yetu, wewe fanya unavyotaka. Kitaka wewe fanya unavyotaka, tukuone kama waweza kutuchinja sisi. Kwa jeuri kabisa. Kwa hakika mawqif kama haya ni mawqif harij jiddan, haswa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba tayari watoka kwenye nini? Kwenye vita. Na huku wana vita na washirikina, kisha wafungue tena jabha nyingine ya vita na Mayahudi. Kwa ni hali nzito hii. Watu wasione vita ni kitu cha mchezo, eti wenda chokora chokora tu. Waweza. Vita vina mambo mingi ndani yake. Vita vinahitaji kuwe na chakula, kuwe na silaha, kuwe na pesa za kutosha za kuweza kujisukuma katika vile vita. Huwezi jua vita vitaisha lini, waweza kuendelea miaka. Ndio ukaona kuna dual zimeanguka, si kwa sababu wale maadui zao wana nguvu sana, kwa sababu ya ukakamavu wao tu wambakia. Kwani nikiwauliza Afghanistan na Russia, nani walikuwa na nguvu wakati ule? Russia walikuwa na nguvu, lakini mbona ilisambaratika nchi yao? Kwa nini? Watu wako pale pale tu, mapashtu wale hawaondoki. Wewe ukienda huku wajana huku. Waafghani wale wamezoea kula mofa huko, wewe waja na jamaa zao kutoka Russia huko waleta hapo, watoa kwenye barafu watia kwenye jua kali, waweza wapi? Wakakakamaa pale mpaka nchi kule ikasambaratika. Hata wale wanajeshi pia wataweza subra hiyo, kusubiri wakae wapiga miaka. Mtu yuko vitani kule afikiria na watoto wake, ana mke wake amemwacha, ana mamake, ana babake. Yataka mipango. Kwa jambo la vita nataka lipangwe, si mtu ajiingiza tu kisha baadaye waanza kutafuta njia za kukimbia. Almuhim, ilikuwa ni wakati mzito, walikuwa Waislamu hawataki tena kufungua tena mlango mwingine wa maadui wapya, lakini lishakuwa. Na yataka tufahamu wakati ule Mayahudi katika daraja ya nguvu walikuwa katika hali ya kuwa kujisalimisha kwao ni ngumu sana, si madhaifu. Walikuwa waweza kuwatengeza silaha, watengeza panga, watengeza, wana silaha za kutosha. Alafu kitu kingine, wana ngome ambao watajificha ndani yake, huwezi kuwafikia. Kwa hiyo wao watakuwa warusha mishale kwa kule ndani, nyinyi mko nje huko hamwezi kuwafanya kitu. Kilichoko ni kuwazunguka, kisha mfanye subra mpaka chakula chao kiishe huko ndani. Je, ikiwa na shamba huko ndani wapanda, hakijesha hiki kuna kingine. Kwa hivyo ni kitu ambacho natija zake hujui zitakwenda vipi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikiwa na habari na salamu za Huyai ibn Akhtab, amekaa na masahaba wake, fakabbara Allahu akbar, masahaba wakaitikia Allahu akbar, akaleta takbira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nahadha sallallahu alaihi wasallam liqitalihim, kisha akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaandaa masahaba kwenda kuwapiga vita. Akamwacha Madina Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni muadhin wa Mtume sallam, akamwacha kama amiri wa Madina, yeye waondoka alayhi salatu wassalam. Akaenda anayeshika bendera ya vita hivi vya Banu Nadhir ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha. Alipofika kule, faradha alaihim alhisar, akawazunguka. Hisar ni kwa mazunguko kwenye ile ngome yenu, hamtoki, hakuna kwenda huku wala kule, kile chakula mlicho nacho kuleni, kikiisha sisi tuko hapa tuongoja, mwisho mtajitokeza tu, mtakaa mpaka lini? Ingawa kama nilivyotaja kuna wengine wamejipanga kisawasawa kule, wana chakula ambacho nyinyi ndio mtashindwa kusubiri huko nje. Kwa wakawa pale wamewazunguka pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa na masahaba pale, wakaona kuwa wale Mayahudi watumia mitende ambao waliipanda pale nje kuwasaidia katika lile jambo lao la kujificha. Akaamrisha mitende yote ile iliyoko pale na wazuia wao kuonekana ikatwe. Ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan fabiidhnillah. Na suratul Hashr yazungumza kuhusu swala hili, vita vya Banu Nadhir. Kwa hivyo ile mitende ikakatwa. Wanafiki walipoona mambo yako serious, kuwa kumbe si mchezo, ni kweli wamvamiwa, khanu hulafaahum alyahud, wakawafanyia khiana jamaa zao, hawakujitokeza. 2000 hufu, hamna hata mmoja aliyojitokeza, hata mtu mmoja. Hata bin Salul pia alinyamaza, kala kimi, si wewe ndio uliotuambia tufanye hivi, sasa itakuwaje? Na ndiyo mfano ambao Allah ameupiga katika suratul Hashr aliposema, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Huu ni mfano umepigwa na wale wanafiki wa Madina walivyowaambia wale Mayahudi kuwa msimsikilize, ubakini, mimi na wapiganaji 2000 nitawaleta, asilete hata mmoja. Kwa kama shetani amwambia mwanadamu kufuru, akikufuru amwambia mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Allah, wewe endelea tu na kufuru zako. Hisar haikukaa muda mrefu, imekaa siku 6 peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala qadhafa Allah fi qulubihim ar-ru'b, akatupa katika nyoyo za Mayahudi hofu. Fanhazamu wa tahayyau lilistislami wa ilqa'i silah. Jamaa wakajiandaa, bwana tujisalimishe, tujisalimishe, tuweke silaha chini, tuombe tuachwe tuondoke kwa amani. Kwa hivyo wakatuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu nakhruju anil Madina, bas tutaondoka Madina. Fawafaqa sallallahu alaihi wasallam ala an yakhruju minha binufusihim wa dhararihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia waondoke wao peke yao na watoto wao na wake zao, yani na familia zao waondoke. Wa anna lahum ma hamalat al-ibl illa as-silah, na wamepewa ruhusa kila familia kile kitakachobebwa na ngamia mmoja tu wabebe, isipokuwa silaha waruhusiwi kubeba, silaha waziwache pale pale. Fawafaqu ala dhalika, ama bwana wakakubali, si salama hiyo, watoki. Na kwa ule uhasidi walionao Mayahudi, na hii ni tabia nyingine ambayo tuliwahi kuzungumza hapa tulipokuwa tunasoma sura An-Nisa, kuwa Mayahudi ni katika tabaa yao ni husad, ni watu mahasidi, alafu hawampendei mtu kheri. Kwa kuwa wameambiwa mkiondoka muondoke na kile kinachoweza kubebwa na nani? Na ngamia. Usawa, mtu atabeba nini? Atabeba vitu vyake vya nyumbani, nguo zile, vyombo vyake vya jikoni, labda atakwenda kupika huko anakokwenda, fanya nini? Wao walikaa wakitizama zile nyumba zao, wakaona hivi tuwatoka tuwaachia hao Waislamu nyumba, wakaanza kutoa milango, madirisha, nguzo. Wewe ambebesha ngamia nguzo, ende nayo wapi? Ukaifanyeje? Kwa hasid tu. Yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wazivunja nyumba zao kwa mikono yao wenyewe.
Kwa hivyo wakaanza kuchukua mpaka yale mapaa. Wewe wabeba paa bana, mabamba. Mfano wabeba mabamba watanguo ama watasufuria, utakwenda kupika na nini huko? Ha, ili mabamba, ili mradi tu mvua ikinyesha ingia hapa. Huyu atakayekuja hapa si ipate nyumba salama. Kwa wakawa wafanye hivyo, wabeba milango, wabeba nini. Waruhusiwa sawa, beba unachokitaka, lakini sipite ngamia mmoja. Kwa hiyo wakaanza kubeba kwa ule uhasidi waliokuwa nao, wakaanza kuvunja majumba yao kwa mikono yao. Wabeba madirisha, wabeba milango, wabeba yale migogo ile ilikuwa juu ile katika sakafu, wabeba vitu hivyo. Wakaondoka na wake zao na watoto wao na ngamia 600 wamebeba waondoka. Wa aslama minhum rajulani faqat, wawili peke yake walisilimu. Yani lao kama wangesilimu wangewachwa. Wawili tu wansilimu, wale wengine turadhi twende, lakini hatusilimu. Wakakataa kusilimu, wakaondolewa, wakaenda zao, wengine Sham, wengine sijui sehemu ya Khaybar huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua zile silaha zao, ardhi yao ikawa ni ya Waislamu, majumba yao, mali zao. Akapata silaha nyingi alayhi salatu wassalam, yeye pamoja na masahaba wake. Na hivi vita Allah subhanahu wa ta'ala amevizungumza katika kitabu chake katika suratul Hashr, akiwakumbusha waumini fadhila kubwa aliyowapa ya kuwanusuru juu ya Mayahudi katika hili tukio. Kwa hiyo kwa kifupi, hivi ndio vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam va Bani Nadir, na haya ndio yalitokea katika vita hivi. Aya zinazofuata ni aya ya 12, na leo namaliza mapema leo, manake nafikiria kesho katika darasa zetu za jioni, kesho ndio itakuwa mwisho inshallah, tafunga. Wiki ijayo na safari, kwa tutakutana tena Januari inshallah biidhnillah tutakaporudi. Kwa hivyo tutasimamia hapa aya ya 12, halafu nafikiria tukirudi insha Allah itakuwa tayari tuingia kwenye Rajab, Tuingia kwenye mwezi wa Rajab. Kwa hivyo tukirudi tena insha Allah moja kwa moja tutaanza kusoma ayatu siyam. Kwa hiyo tutarudi nyuma katika suratul Baqara, tuanze aya zinazofungamana na somo. Mara nyingi huwa tuzianza kuchelewa, huwa alafu hatumalizi, lakini insha Allah taala mara hii tutaanza mapema. Kwa hivyo tutarudi tena katika shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hapa katika tafsiri ya aya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ametaja ahkam nyingi sana za somo. Yani lau kama mtu atazipitia hizi, basi biidhnillahi taala ikifika mwezi wa Ramadhani aelewe yuwafanya nini, sababu amekusanya mambo mengi sana mpaka mzia tukirudi tena. Kwa hivyo tutakuwa tusoma tafsir ya aya ya 185 ya suratul Baqara biidhnillah. Sawa. Kwa hiyo inshallah tukirudi tena moja kwa moja, kuna ikhwa amenikumbusha, baada amenikumbusha mapema. So mara nyingine tuanza Shaaban, tukianza kuisoma Shaaban na kila mwaka tuzirejelea hizi, tujikumbusha kila mwaka ikifika wakati wa Shaaban watasoma aya ya siyam, sababu ya kujitayarisha kwa ajili ya ibada ya somo. Kwa hivyo Rajab hiyo tutaanza mapema ili tuweze kupata nafasi ya kuzimaliza zile ahkam za siyam insha Allah kabla ya kuingiwa na Ramadhani biidhnillah. Yassara Allahu lana wa lakum. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.